900 wakati ambapo inastahili kuwa 22, na kila wikendi wanaona mifumo ya kuwawezesha wananchi kukiwa na pesa ambazo zinapelekwa kule. Kwa nini hizi pesa zisielekezwe katika masuala ya elimu na kukamilisha huo mfumo?
Nitajibu swali lako kwa swali lingine. Niulize, ni mpango gani unaweza elekeza hii mahali ile pesa inatoka? Useme sasa hii pesa inatoka kwa kiwango fulani ndio iweze ku deny ama kuhakikisha haijaingia kwa elimu. Unaweza kuniambia inatoka wapi?
Ni wewe utaniambia, manake nyinyi ndio mnafanya mifumo ya kuwawezesha wananchi na akina mama haswa.
Nilijibu hilo swali hapa siku nyingine nikakwambia kutoka mwanzo wa taifa letu mfumo wa harambee umekuweko. Wachoyo hawataki kufanya hiyo harambee na wamekuweko wengi. Wanakuwa super rich, wana accumulate. Sasa watu kama wamejipeana kutoa pesa yao, shinda iko wapi?
Unaamini Mheshimiwa Mutunga kwa kutoa handouts ama kutoa hizo pesa ni kuwezesha wananchi?
Wajua umeita handout ni kama imetoka mahali. Mimi nikuuliza inatoka wapi?
Ndio maana wewe ndo
Mimi naamini, mimi nikienda harambee natoa pesa yangu. Ile mimi najua imetoka wapi? Kwa biashara zangu ama pengine kwa mshahara wangu. Lakini mshahara hakuna, natoa kwa biashara. Kwa sababu mshahara wangu nimecommit 100%. Sasa kama mtu ako na shughuli zake biashara ama anafanya kazi zingine za mpatia pesa, unamzuia asisaidie Wakenya kwa nini? Hebu niambie kuna logic gani?
Ni wewe utaniambia, wewe ndo mwenye. Lakini is it making sense wakati ambapo unasikia hatuna?
Ndio nakuuliza ni vipi? Kwa nini unataka kuzuia watu ambao wana uwezo wa kusaidia Wakenya ambao pengine hawajiwezi? Unawazuia kwa nini? Kuna makosa gani?
Is it real?
Ni sheria gani wamevunja?
Ehe.
Ni katiba gani wamevunja?
Ehe.
Uchungu unatoka wapi? Kama wewe hutaki kusaidia, si unyamaze, Wakenya wasaidiwe.
Lakini mtu
Mimi yeyote akisema anataka kuja kwangu kufanya harambee, nitafurahia sana. Na nitapanga watu wangu tuwaimbie, tuwafurahishe, watupatie pesa yetu, tuingize pale kwa vikundi vya kina mama. Kama wako na tuseme 100,000 ya kuombana pale, table banking, iwe 250,000. I am a better person. They are better people, I am a better person because they are better.
Unadhani wakati ambapo wazazi na watoto wanaona maswala kama hayo yakiendelea siku kwenda nyingine na hamna pesa, labda kuna mzazi anategemea 100% maswala ya elimu ya bure.
Hao wazazi hao ndio wanasaidika kwa ile pesa.
lakini
Hao wazazi, nimesema pesa hakuna hata ndururu imepungua. Kutoka transfer of government, kutoka ile government ya Uhuru Muigai Kenyatta kuingia kwa hii, haijapunguka hata na senti moja. Sasa haya mambo yote ule baluzi hii inatoka wapi? Number 2, kama haijapunguka kwa sababu na this is additional. Kwa nini tuseme wasipewe hao wazazi hao, hao watoto hao ndio wanapata ile na huo usaidizi? Ya tukifanya harambee ingia kwa mzazi, mzazi anasaidika.
Mheshimiwa,
Kama kikundi chake kilikuwa na pesa kidogo ya kuomba, anaweza omba sasa alipe fees. Uje upaye uko wapi hapo?
kuna kitu ambacho nataka kusema kabla sijajibu swali, sijauliza swali lingine.
mimi tu nilikuwa nataka kusema, unajua leo nimeshangaa kabisa. Daktari Mutunga sijui leo amepitia njia gani. Ukweli uniambie, ni biashara gani Mkenya atafanya kila Saturday unapeana elfu? Sasa yeye na mimi tuko mbunge na amesema mshahara imeenda. Aniambie ni biashara gani anafanyanga kila Saturday anatoa 100 100 100. Ni biashara gani Mheshimiwa Kindiki DP anafanya kila weekend anatoa milioni 2 milioni 2 milioni 2? Waacha kuenjoy wa Kenya bwana.
Lakini ameiba kwa kitengo gani? Si ashikwe, aadhibiwe.
Wakenya wanaona mbali kuliko hiyo.
Mheshimiwa Mutunga,
Unajua tusijibu swali kwa upande moja. Mheshimiwa, and I respect him a lot, atuambie ni wapi ile pesa imeibiwa. Ndio sasa yeye aingizwe ndani.
Wewe na mimi tunajua mahali hiyo pesa inatoka.
mnaweza kuwaambia Wakenya mahali pesa hizo zenyewe, manake Mheshimiwa Mutunga, wengi wa Wakenya wanajiuliza kila siku.
Si useme hapa. Sema, ambia Wakenya ni wapi? Sema imetoka wapi?
Ni swali ambalo Mheshimiwa Makali ameuliza. Unaona wengine tu ni maafisa wa serikali, lakini kila wiki ana uwezo wa kutoa 1,500,000, na unasema wengine ni wachoyo. Na ukiangalia vizuri, hii ndio njia bora zaidi ya kuwezesha uchumi wetu.
Sio hiyo peke yake, si njia zingine zote zinaendelea. Hii ni additional, this is extra. Hii ni additional, hakuna additional. Sisi Wameru tunasema ile additional mbaya ni ya kidonda peke yake. Ile kubwa, ukubwa wa kidonda ndio tu hatutaki. Lakini ukiniongezea ndugu yangu, dada yangu, nitalalamika kwa nini? Hebu niambie kusema kweli.
Mheshimiwa Mutunga, unaweza kusema hizi pesa zinatoka tu kwa mifuko ya watu na ni biashara?
Mimi vile najua kama pesa imepeanwa kwa fulani, imetoka kwa fulani, imetoka kwa mfuko wake.
Na Rais William Ruto ana uwezo wa kupeana milioni 2 zaidi kila wikendi.
Rais William Ruto is not a poor man.
Right.
Ana uwezo wa kupeana. Si amepeana wakati tulikuwa tunafanya campaign.
Unajua
Alikuja harambee zote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na hakuna hata siku moja hakusupport hizo harambee.
please, akiitisha kura alituambia alikuwa anauza kuku, ni mtoto ya wazingine.
Amefanya biashara nyingi.
Sasa amekuwa ni mwenye pesa.
Sasa tushughulike.
Miaka 2 kwa
Tushughulike.
Biashara ya kuku na zinginezo zimeleta pesa.
akiwa rais.
Niruhusu ningie.
Kuna mzee wa kwetu alianzia kwa kuuza mayai. Na huyo mzee aliaga akiwa multimillionaire. Kwa hivyo inategemea vile umepanga kazi hapa.
Unajua Wakenya kila siku wanajiuliza mbona wao wanauza mayai, wanauza kuku na hawana hizo pesa za kila wikendi.
Watapata.
Niruhusu niingie katika swala lingine, manake hilo ninajua Mheshimiwa Mutunga hamwezi kumshinda ndani yake, manake yeye ndio mwenye kugawa pamoja na wengine. Niruhusu niulize, katika wakati ambao umesalia, tuna siku ambazo zimesalia, ukiangalia kabla ya uchaguzi ujao, ni takriban miaka 2.